Nikupe mfano mzuri kabisa ambao ni aibu, mimi nasema kwa Simba Sports Club ni aibu.
Mm.
Mimi siumiumi maneno.
Upi huo? Pasua, nyosha.
Simba Sports Club ndiyo klabu pekee Afrika Mashariki na Kati iliyofika nusu fainali ya klabu bingwa ya Afrika.
Mm. Mm. Afrika Mashariki.
Narudia tena,
Eh.
Simba Sports Club.
Simba Sports Club ndiyo klabu pekee, kama kuna vijana walikuwa hawajui, leo
Eh.
Leo.
wajue leo,
Sawa.
Eh, eh.
iliyofika nusu fainali Afrika nzima. Klabu bingwa ya Afrika zimebaki 4, ndio nusu fainali.
Mm. Nusu fainali.
Ni Simba pekee, ni Simba peke yake katika ukanda wa CECAFA Afrika Mashariki na Kati,
Eh. Mm.
Hakuna mwingine.
karibu nchi 13, hakuna mwingine.
Mm.
Lakini sasa aibu kwa Simba, ina miaka 50 haijarudi kule.
Eh. Eh.
What's the problem?
Nyie mlikuwa wapi?
Management.
Wewe si ulikuwa kwenye uongozi wa timu?
Nasema hivi, si nimejiweka na mimi?
Ndio.
Mm, mm.
Mimi ni Simba, sio kwamba ni wengine.
Yaani amejiweka na yeye.
Mm.
Na mimi nimo.
Mm.
Mimi naongelea Simba, siongelei watu.
Mm.
Okay.
Simba Sports Club inakaa miaka 50 haijarudi nusu fainali.
Mm.
It's a shame.
Mm.
Lazima tufike mahala tukubali ili tuweze kujisahihisha, turekebishe makosa.
Aibu. Mm. Mm.
Al Ahly ilikaa miaka 13 haijajua kikombe chochote.
Mm. Mm. Mm.
10 na
Tatu.
13.
sio 50.
Mm.
Lakini baada ya kurejea
50 is too much.
La, eh.
Baada ya kurejea, angalia walivyokwenda.
back to back.
Mm.
Back to back. Back to back.
Kwa hiyo bado tuna tatizo la management.
Mm.
Tutakapopata managers wazuri
Eh.
ni msingi wa mafanikio ya klabu zetu.
Mm.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Angalia kwenye Simba kuna mtu katolewa. Yaani mpaka Dewji ameona aibu, amemuondoa.
Mm.
Ina maana hatoshi.
Mm.
Nani?
Na.
Ah, okay.
Wewe na mimi umeona?
Nishakuelewa. Nishakuelewa.
Mm.
Kwa mfano Hersi yuko na Yanga,
Eh. Eh.
Yeah.
anashirikisha watu.
Yeah.
Mm.
Yeye mwenyewe si mweledi wa mpira kivile,
Mm.
Yeah.
lakini anawaita watu wenye weledi wamsaidie.
Wenye weledi wa mpira.
Ndio maana ya uongozi.
Yeah.
Hata mimi nilivyokuwa kiongozi wa Simba nilikuwa nawaita kina Salim, kina Magori, wote tunawakaribisha, jamani njoni mtusaidie mimi na mzee Dalali.
Mm. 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 Mm.
Matokeo yake tumefanyaje?
Mmefanikiwa.
Tumefanikiwa.
Mm.
Lakini sasa we hutaki watu, unafanyaje?
Mm. Ila si amerudi mwenyewe pale, amerudi mwenyewe na huwa anapenda
Unajua?
Unajua ngoja, yani ngoja, unajua Kaduguda mimi namuelewa sana.
kushirikisha watu. Kwenye ngo ipi?
Namuelewa. Unajua Kaduguda anazungumza kwa sababu ana uchungu na timu ya Simba.
Mm. Mm.
Yaani hazungumzi kwa sababu ya kuiponda Simba.
Yeah.
Ila anazungumza kwa sababu anaipenda timu na ana uchungu nayo.
Ni kweli. Ni kweli.
Mm.
Kitu ambacho kinamkera Kaduguda inavyoonekana
Eh.
Yeah.
Mm.
ni kwamba viongozi wa sasa wa klabu ya Simba
Mm.
Wako kivyao vyao.
wako, yani wamejiwekea kichumba chao, wanafanya maamuzi yao binafsi.
Ndio kivyao vyao.
Na kati hii timu ni
Yeah, ndio kivyao vyao.
Eh.
dude likubwa ambalo lina watu wenye weledi.
Lina watu wengi. Angalia kwenye ligi watatu, kwenye ngao ya jamii watatu.
La la la. Eh. Mm. Mm.
Yanga ametupasua mara ngapi?
Mm.
Mara tatu, hatujajibu.
Mara tatu. Eh.
I say shame. Lazima tukubali, tusifike mara tukapenda.
Mm.
Yanga wamefanya nini?
Wamepiga wameazibu mara tatu.
Wametupasua mara tatu. Sasa wametupasua mara
Tumia lugha nzuri, sio kupasua.
Wamebonda.
tatu.
Sema wameshinda.
Wamewakanda, wamewabonda,
Wamebonda.
Haya, wamefanyaje?
wamewafunga basi mara tatu.
Wamewakanda.
Lugha nzuri ni ipi?
Sema Yanga wameshinda mara tatu.
Akushinda si ndio vile vile kupasua?
Kwa Yanga wamefanya nini? Yanga wamefanya nini?
Tutumie yale maneno yetu, Yanga wamewabonda.
Ya, wametubonda haya.
Wamewakanda.
Kaduboi.
Wametukanda. Sasa wewe fikiria uongozi.
Wamewabamiza.
Mimi nachojua kwenye Simba na Yanga, mimi sikatai Simba kufungwa na Yanga, sikatai.
Mm.
Lakini anakufungaje mara tatu?
Mm.
Wewe hujarudisha?
Na hapo Kaduguda niongezee kitu. Jana kuna clip ambayo Ally Kamwe, Haji Manara ameiposti ikiwa ni sehemu ya nafikiri ndio kuchachua mechi za Simba na Yanga.
Eh. Eh. Kuchachua.
Yaani ulionekana unachachua kwa kuwachachua Yanga
Ndio.
Mm.
kwamba wao wanacheza kombe la wamama
Ndio.
Eh, eh.
ambalo ni kombe gani? Kombe la shirikisho.
Si hii hapa, P Passion.
Iko wapi?
Hii hapa.
Hebu ilete.
Hii hapa naileta.
Ilete. Ilete.
Walikuja wanajiamini, wanatupigia mbwembwe. Mwaka huu tunaenda nusu kwenye ile kombe la kina mama, tumekuwa tumewapiga. Sisi tunacheza kombe la wanaume, wao wanacheza la kina mama. La wanaume walishindwa.
Haya bwana, hiyo mmeisikia bila shaka, eh? Kaduboy. Umetrend?
Unapokuwa mwenyekiti, mimi wakati huo ni mwenyekiti wa Simba wa nchi hii.
Eh. Eh.
Yaani kuanzia Kigoma mpaka Zanzibar, Mbamba Bay mpaka Namanga, mimi ndio mwenyekiti.
Eh. Ah? Eh.
Sasa lazima upambane uweke Simba katika mstari.
Eh. Eh.
Unaendaje kushiriki sasa kombe la kina mama na wewe ndio mwenyekiti, watu wanakutegemea?
Mwendo mwenyekiti, eh?
Sasa ndio maana nasema kila mtu ana jinsi yake Na huko alikotoka, uweledi, anavyojisikia kuhusu Simba.
Eh. Eh. Uweledi. Eh.
Mimi napokuwa naishika Simba, yani niko tayari kwa lolote.
Mm.
Unapokuwa
Naishika Simba, yani mimi ni kiongozi, niko tayari kwa lolote.
Eh.
kwa hii kipu ambayo inatembea mitandaoni, ulikuwa ni mwenyekiti wa Simba wakati huo.
Mimi nilikuwa mwenyekiti ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unacheza ligi ya mabingwa wakati
Sasa nacheza ligi gani na mimi ndio mwenyekiti?
huo. Sasa hivi Simba anacheza, sasa hivi Simba anacheza ligi gani?
Hiyo sasa wewe si unajua?
Eh, ah, ah.
Unajua.
Ligi gani?
Sasa hivi Simba anacheza ligi gani?
Sasa mimi ni mwenyekiti wa Simba.
Eh.
Mimi ni mwenyekiti mstaafu.
Ah.
Lakini si
Yaani
Kwa hili kombe ambalo tunacheza Simba sasa hivi ni kombe la nini?
mwanachama, lakini wewe Kaduboi mwanachama.
of course si ni dogo kuliko klabu bingwa ya
La shirikisho.
Ah.
shirikisho
Kwa ni
La shirikisho.
ni
kombe la wamama.
La shirikisho.
mimi nilikuwa kwenye nafasi ya uongozi, lazima watu waelewe.
Eh.
Na kwa nafasi yangu ile ya uongozi kuwazodoa Yanga ni haki yangu, na watambia mimi niko klabu bingwa ya
Mm. Ah.
Kwa ulikuwa
Afrika
Kwa hiyo ulikuwa
unawazodoa.
na wazodoa Yanga
unatamba. Eh?
Unajua
Na raha ya mpira wa nchi hii
Eh, eh.
Ukasemaje?
ni Simba kumzodoa Yanga na Yanga kumzodoa Simba.
Alafu kwa nini ukiongea unafanya hivi? Kwa nini ukiongea unafanya hivi?
Eh.
Si ndio kina mama wanavyofanya?
Unaonyesha kabisa na ishara.
Wanafanya vidole juu.
Ah. Eh, eh.
Unajua nini?
Eh.
Unajua the issue, mimi nataka nikazie tu kwa Fikirini Elias sasa hivi.
Mm.
Unajua Fikirini Elias alichokifanya, tumezoea kuona makocha ambao wanatoka mataifa mbalimbali ndio wanafanya pindi ambako wanakuwa wanashindwa kwenda, yani wanashindwa kupewa vile vitu ambavyo wanavitaka.
Yeah.
Mm.
Always tumeona wao ndio wanakuwa wanafanya hivyo. Tumemwona mtu kama nafikiri alikuwepo pale Simba, Didier Da Rosa. Nakumbuka juzi kati hapa tumemwona huyu ambaye alitoka USM Alger, Benchik
Mm.
Kuna Mwingereza mmoja bwana alikuja, yule Mwingereza nimemsahau kidogo.
amefanya hivyo naye.
Alikuja Simba, hakukaa muda mrefu akaondoka kwa sababu ya problem ya administration.
Yeah, wakina Michu nafikiri, oh?
Ala.
Alikuwepo
Alikuja na yule mzungu.
Alikuwa Mwispeni, Pablo
Hatujamaliza.
yuko na Mwingereza alikujaga.
Franco. Kuna Pablo Franco pia.
Na Pablo pia, na Pablo Franco. Yeah, yani ni makocha ambao kila mmoja alikuwa na specific ambavyo anavitaka kwa wakati ule ambao yupo kwenye club, na hata sio kwenye upande tu wa makochi, nafikiri hata kwenye upande wa ma-CEO tumemwona Senzo amefanya hivyo alivyokuwa Yanga, kwamba kuna namna ambavyo anaona yani yeye kazi zake hazifanyi kama vile ambavyo
Mm. Mm, mm. Mm. Mm.
Yeah.
tunasema weledi wake au nini tunasema kila kitu chake ambacho kinamtaka yeye afanye kwa wakati, kwamba yeye anafanyiwa kila kitu, kwamba yeye amekaa kama ni boshen kwenye timu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wenzetu hawatamani kuviona.
Mm.
Kwa hiyo alichokifanya Fikirini, angekuwa ni mgeni, watu wangekuwa wanampa sifa yeye
Yes, yes.
Mm.
kwamba ni credit kwake. Kwa kuwa ni Mtanzania, watu hawamwangalii kwamba amefanya jambo sahihi, lakini kwa upande wangu mimi nampa credit, na kama ataendelea hivi namuona atakuja kuwa kocha bora
Eh, eh. Sahihi. Mm. Eh.
Sio kwa upande wako.
sana Tanzania.
Na cha kuongezea hapo
Sio kwa upande wako. Unasikia nani?
Eh, Fadhili unasema?
Unasikia nani?
nilikuwa naongezea hapo.
Hebu ongezea Fadhili.
Eh.
Unajua kuna muda tunahitaji tujifunze kutoka kwa makosa ya wenzetu ambayo wameyafanya.
Yeah.
Ukiwatazama Ken Gold kwa namna ambavyo wanacheza, yani waelewi ni wapi wametoka na ni wapi wanaelekea, kwa maana hawana malengo.
Mm. Eh.
Unajua timu inapopanda ligi kuu lazima uwe na malengo. Umepanda ligi kuu kwa sababu gani?
Yeah.
Na unaenda wapi? Unataka ufanye nini? Sasa ukitazama kwa Ken Gold ukione hicho.
Mm.
Kuna timu kadha wa kadha ambazo zimewahi kupanda na kuwa kama Ken Gold, lakini mwisho wa siku wakafeli. Kwa mfano Mbeya Kwanza walikuja kama Ken Gold, leo hii wako wapi? Walirudi walikotoka kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa haina malengo. Ihefu hii kabla haijabadilishwa kuwa Singida Black Stars kipindi kile, wanapanda ligi kuu msimu 2020, walikuja ligi kuu lakini walikuwa hawaelewi namna gani wanataka kukifanya.
Mm.
Walikuja kusabai.
Walikuja na squad ile ile ya championship, lakini baada ya dirisha dogo wakachange direction, wakasema yes, kumbe tunaweza tukabadilisha malengo yetu.
Mm.
Ndio wakaanza kuleta wachezaji wenye uzoefu, ukaona kina Tepsi Evans wanaochukua Azam wanawaleta pale,
Mm.
Mahundi.
kina Mahundi wanawaleta pale.
Yeah.
Mwisho wa siku timu ikaanza kuwa na muunganiko, lakini licha ya kuwa na muunganiko walikuwa tayari wamekwisha kuchelewa, wakashuka ligi na championship tena. Mwisho wa siku wamekuja kupanda, wameshaelewa kumbe tunatakiwa tufanye hivi mara baada ya kupanda ligi kuu. Kwa hiyo timu zetu sometimes inatakiwa tujifunze, tusiwe na makosa ya kurudia rudia.
Eh. Mm.
Kwa mfano leo Tabora unaona pia msimu uliopita nao walikuwa hawaelewa na kifanya ni nini, licha ya kwamba walikuwa na wachezaji wazuri, lakini walikuwa hawaelewi ni wapi wanaelekea.
Mm. Mm.
Lakini msimu huu tazama ambavyo wanacheza, unaona yes, ni timu ambayo imeshapata experience kutoka kwenye ligi kuu, ina utendaji bora na sasa wanafanya vizuri.
Mm. Mm.
Unajua kwa